You are watching Ubuntu TV, real-time stories. We are glad that you're watching.
Pema usijapopema, ukipema huwa si pema tena, na mti mkuu ukianguka wana wanyuni huyumba, walisema wahenga. Bara la Afrika tumejaliwa hewa safi, madini na vipaji murua, ila bado tumeshindwa kujinasua kutoka kwenye minyororo ya umaskini. Mimi si mshirikina na wala siamini ushirikina, ila nahisi kuna mtu katuroga, aliyeiba akili zetu, kazifungia na kutupa funguo baharini. Hii ni historia ya Muamar Gadaffi, kanali wa Libya. Mimi ni Kagwanja Eric. Muamar Gadaffi alizaliwa mwaka 1942 huko Libya, Tripoli. Wazazi wake walikuwa wafugaji wa kuhamahama, wazungu watawaita nomadic. Gadaffi hakufanikiwa kupata masomo ya kisawasawa, alipata tu yale ya dini na ya jeshi, ila yalimtosha. Tangu akiwa mtoto, Gadaffi alimpenda sana Gamal Abdel Nasser. Huyu alikuwa ni rais wa Misri, alimwenzi sana. Mwaka 1969 Gadaffi alishakuwa mtu mzima. Alikuwa ameingia jeshini, alikuwa amepata mafunzo ya kijeshi na hapa alikuwa keshafanywa kapteni. Mwaka huo huo aliipindua serikali, ila hakukuwa na umwagikaji wa damu. Kwa vile alimpenda sana Kanali Gamal Abdel Nasser, alijifanya kanali pia. E bwana, Gadaffi hakuwa mchezo, unajipatia madaraka mwenyewe. Hii ndio Afrika. Alipoingia Ikulu, lengo lake lilikuwa ni moja, kuwafaidi wananchi wa Libya na mapato ya mafuta. Mafuta wakati huo yalikuwa yanadhibitiwa na kampuni za kigeni, naye Muamar Gadaffi akazitishia kampuni hizi. Aliwaeleza wakubwa wa kampuni hizi kwamba kama hawataongea na serikali yake atavifunga visima vyote vya mafuta nchini humo. Wakubwa wakaingiza baridi, wakatii, na mwaka wa 1950 wakakubali kuongea na Gadaffi. Wakati huo nchi ya Libya ilikuwa na watu chini ya milioni 3. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana kumtajirisha kila mwananchi. Wananchi wa Libya wakakula, wakasaza, wakawa matajiri. E bwana, vijana wangewaita masonko, ama kisasa wangesema kwamba waliomoka. Hata kama Gadaffi hakuwa na masomo ya juu, e bwana, aliandika kitabu kikijulikana kama The Green Book kwa lugha ya Kiingereza. Kitabu hiki kilielezea jinsi utawala unavyofaa kuwa, kilielezea usawa, kilielezea jinsi serikali inavyofaa kutengenezwa. Gadaffi alijaribu kuyatekeleza mambo ambayo alikuwa ameandika katika kitabu chake, ila alianza kuharibu. Akawa mbinafsi, akaanza kuifaidi familia yake na marafiki wa karibu. Waliompinga aliwatuma gerezani. Alizitengeneza sheria. Alisema kwamba ni sheria za kuleta usawa na usalama nchini humo, ila sheria hizi zilianza kuwakandamiza wananchi wa Libya. Aliziweka sheria mbili ambazo hazikwenda vizuri na wananchi. Sheria ya kwanza ilikuwa kwamba mtu yote ambaye atajaribu kuibadilisha katiba ya nchi hiyo atauawa mara moja, naye yeyote ambaye atajaribu kuiharibia Libya jina atawekwa gerezani milele. Aliwatesa wapinzani wake, aliwaweka jela bila hata ya kuwapeleka kotini. Wengine walitokomea mikononi mwa askari wa Gadaffi wasionekane tena. Libya ikawa haikaliki. Rais aliyekuwa na malengo ya kuboresha maisha ya Wanalibya akaanza kuwatesa. Alifanya kinyume. Wale waliokuwa wamesoma sana nchini humo walipotelea nchi za ng'ambo, kwani Gadaffi angewapata angewaangamiza mara moja. Sijui ni vile hakuwa amesoma ndiposa akawaogopa wasomi kiasi hiki, ama ni roho mbaya tu. Gadaffi aliwapenda sana watetea haki. Inaaminika kwamba alivifadhili vikundi vingi duniani vya kutetea haki. Ila mwaka 1986 kuna kitu kilifanyika. Wanajeshi wa Marekani wako hotelini, wanakula, wanafurahia, wanacheza densi na michezo mingine. Mara kukasikika mlio wa kushtua, na hapo wanajeshi wawili na raia mmoja wakapoteza maisha yao. Lilikuwa ni bomu la kutisha. Lilikuwa ni tukio la kwanza Gadaffi kuhusishwa nalo. Wakati huo rais wa Marekani akiwa ni Ronald Reagan alisema kwamba lazima wavamie Tripoli na Benghazi, na wakafanya hivyo.
Kutokana na hili, watu kadhaa walikufa. Lengo lilikuwa ni kummaliza Gaddafi, ila haikuwa hivyo. Maadui wa Marekani nao walimpenda Gaddafi, kwani waliona yuko upande wao. Walianza kumfadhili, walianza kumwalika nchini mwao. Mwaka 1988 tukio lingine lilifanyika huko Lockerbie. Wakati huu ilikuwa ni ndege, na hapa watu 270 wakapoteza maisha yao. Waliohusishwa na uvamizi huu wakawa ni raia wa Libya, ila Gaddafi alikataa katakata kuwapeana kwa nchi za Marekani ili wahukumiwe. Ila mwaka 1999 alitia amri, akawapeana. Mmoja wa raia hao ni Abdel Baset Ali Al-Makri ambaye alifungwa maisha. Mwingine alipatikana kwamba hana makosa. Inaaminika kwamba Wamarekani waliwaua watu kama vile Saddam Hussein ili kumuonya Gaddafi kusitisha mashambulizi yake na kumuonyesha kitu ambacho kingemfanyikia kama angeendelea kuwatisha. Gaddafi alikubaliana nao kwa muda. Kwa hivyo akatafuta urafiki na nchi za Marekani. Alikwenda hata kuwatembelea. Urafiki kati ya Gaddafi na nchi za Marekani haukudumu, kwani sera zake zilikuwa zinatofautiana na zile za wazungu. Gaddafi alikuwa amezigawanya rasilimali zote za nchi yake kwa marafiki zake na familia. Wamarekani hawakupendezwa na jambo hili. Kwa hivyo wakaamua kumvamia, ila hawakufanya hivyo, walisubiri kidogo. Muda ulipofika, waliwatumia watu wake. Kwa hivyo maandamano yakapigwa Tripoli. Gaddafi akaenda mafichoni. Alipatikana huko huko Tripoli kama amejificha. Aliposhikwa, aliwauliza swali moja wazungu, mnaniuliza nini? Gaddafi alitawala miaka 42. Kuna mambo kadhaa ambayo yalijitokeza chini ya utawala wa Gaddafi. Kwanza, amini usiamini, wakati anakufa alikuwa mtu tajiri zaidi duniani. Hili ni jambo ambalo wazungu hawalipendi sana. Kwa hivyo hata hawakumtaja katika majina ya watu ambao ni matajiri sana. Bill Gates na Buffett kando. Pia Gaddafi alikuwa na walinzi mabikira, walikuwa wasichana, na Gaddafi alikuwa anawachagua mwenyewe. Sijui alikuwa anajua vipi ni mabikira. Gaddafi pia alikuwa rafiki mkubwa wa Nelson Mandela wa Afrika Kusini. Aliwapenda sana wapiganaji, aliwapenda wakombozi, kwani pia yeye alitaka kuikomboa Afrika. Gaddafi hakuwa anawasamehea askari wake. Walipokataa kutii maagizo, aliwachoma mchana peupe. Ni chini ya utawala wake pia ambapo Libya ilikuwa sana kimiundo msingi. Gaddafi alikuwa raisi, alikuwa mkombozi wa Afrika, ila alikuwa na pande mbili. Kuna upande wake mmoja ambao ulikuwa ukombozi, ukombozi wa kumkomboa Mwafrika ili kujinasua kutoka kwenye minyororo ya umaskini. Upande mwingine ulikuwa ule wa kiudikteta. Aliwakandamiza sana watu waliompinga. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba Gaddafi alikuwa na ncha mbili. Sijui tutamuita mkombozi ama mmoja wa madikteta wa Afrika. Makala hii imeandaliwa ndani ya studio za Rico Studios na kudhaminiwa na Victor Price Brands Africa. Hawa ni wauzaji wa tarakilishi na rangi za kupiga chapa mjini Nairobi. Pia kama haitoshi, wamefungua maduka ya kuuza vyakula.